Kocha hana shida, labda mmejisikia tu kumsema. Ni maneno ya mshabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga ambapo ameweza kumkingia kifua kocha wa Yanga Romain Folz baada ya kuonyesha kiwango ambacho wengi hawajakifurahia kwenye mchezo wake baina ya Mbeya City pamoja na Yanga, huku akiweza kushusha waraka mrefu zaidi kwa kudai kwamba wale wote ambao wanamtukana basi wameamua tu waweze kumtukana, ila kocha yuko vizuri sana. Kwa mjibu wa shabiki huyo anajulikana kwa jina la Kevo, anadai kwamba narudia tena, kocha hana shida, labda mmejisikia kumsema tu kama mbuzi wa kafara. Wote mnakuja DM kwangu, hamna hata mmoja anayenipa sababu za msingi kwa nini kocha hafai. Football mchezo wa wazi. Hii mechi ya leo hata kwenye benchi letu ungekuwa kocha ni Carlo Ancelotti au Enzo Maresca tusingeshinda. NB mnaonitukana DM nashukuru na Mungu awabariki sana. Mimi sina la kuwajibu, waliyemleta kocha na wachezaji wote ndo wenye mamlaka. Basi aliweza kufunguka maneno haya baada ya kupokea DM nyingi zikiwa zinadai kwamba yeye kama mtu wa karibu na viongozi, basi kwa nini kocha huyo hafai, huku akidai kwamba wanamtumia DM kwamba kocha hafai, hawana sababu zozote, kwa sababu akiulizwa kwamba ni sababu zipi ambazo kocha amezifanya mpaka awe hafai, hawana sababu, ila wameamua tu kumtukana yeye na kudai kwamba yeye sio aliyewaleta wale wachezaji wala sio aliyewaleta kocha, hivyo wao ndio wataamua ni nani abakie au ni lini aondoke au ni aendelee au aweze kuishia hapo hapo alipofikia. Hii yote ameweza kutokea baada ya kutoa sare ya bila kufungana, sare tasa kati ya Mbeya City pamoja na klabu ya Yanga, na wengi kumtolea macho na kumnyoshea vidole refa Romain Folz kwa kudai kwamba hajatendea haki wala hajaonyesha mfumo wake ambao anaotumia, ila kwa kinachofanyika ni kwamba wachezaji wenyewe binafsi ndio wanaonyesha uwezo wao uwanjani, ila yeye hana maajabu yoyote.